African Group are 24 ambassadors. It shows our solidarity, our sympathy with Tanzania government, Tanzania Ministry of Foreign Affairs, but also the region which they had that disaster. We continue to pray for God to give them a sabra, but also who are died to have a good stay, stay in peace, inshallah ta'ala. And who are in life, it was an obligation for us to contribute for that reconstruction for that area.
Tumepokea msaada kutoka kwa Umoja wa Mabalozi wa Afrika. Msaada huo ni mifuko 1000 ya saruji. Umoja wa Mabalozi wa Afrika hapa Tanzania ni umoja wa mabalozi 24 wa Afrika wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania, na kwa umoja wao kila mmoja ametoa mchango, na kwa ujumla imepatikana mifuko 1000 ya saruji ambayo tumeipokea leo. Hii mifuko tayari iko Arusha Twiga Cement, na sisi baada ya kuupokea tutafanya utaratibu kwa kushirikiana na idara ya maafa ambayo iko chini ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kupelekwa huko Katesh. Tunashukuru sana kwa msaada huu. Mara baada ya kutokea haya maafa, sote tunajua kwamba serikali imekuwa ikifanya juhudi kubwa sana za kuhakikisha kwamba maisha yanarejea katika hali ya kawaida huko Katesh. Na msaada huu utasaidia sana katika ujenzi wa nyumba ambazo zimeathiriwa na mafuriko haya. Tunashukuru sana kwa msaada huu, na tumewaambia hapa mabalozi wa Afrika kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa. Kusaidiana panapotokea matatizo ni jambo la msingi sana, na tumeona kwamba msaada huu ni uthibitisho kwamba uhusiano kati ya balozi zote zilizopo hapa Tanzania, lakini hasa hasa kwa leo kwa balozi za Afrika, kuonesha ushirikiano mkubwa kati yao na wizara na serikali kwa ujumla.